Kweli tumefurahia sana. Naitwa Jocelyn Kamuhanda kutoka benki ya NMB. NMB ni benki kubwa zaidi Tanzania, na tunapoongelea ukubwa sio ukubwa wa matawi tu, lakini ukubwa wa wananchi ambao tunawahudumia sisi kama benki. NMB imekuwa sokoni zaidi ya miaka 10, kwa kusema kwamba baada ya privatization kutoka imekuwa zaidi ya miaka 10, lakini ndani ya miaka 10 hiyo NMB imebadilika sana. Na imebadilika sio kwa sababu tulipenda kubadilika, lakini matakwa ya wateja wetu yalitulazimisha sisi kubadilika. Kwa Tanzania tuna wateja tofauti tofauti. Tuna wateja ambao ni private ambao kama ni mimi na wewe, lakini pia kuna wateja ambao ni serikali pamoja na taasisi zake pia tunahudumia. Kwa Tanzania tuko kwenye wilaya zote, na kwenye wilaya hizi tuna matawi ambayo wengi mnajua kama branches, lakini pia tuna mawakala, na hao mawakala pia ni kama benki. Kwa hiyo unapoona wakala wote wa NMB pia ni benki, unapata huduma za kibenki za NMB. Lakini pia tumehamia kwenye simu. Wateja wetu sasa hivi wanaweza kupata huduma kwa kutumia simu. Napoongelea simu, ni simu ya aina yoyote. Inaweza ikawa ni simu ambayo ni ya kugusa ama mnasema smartphone, ama ni simu ya feature phone ambayo unakuwa unabonyeza. Pale pale unapata huduma yetu. Huduma kwenye simu sisi tunaita ni Click. Click inakupa app ambayo app yetu unaweza ukaipakua kupitia App Store, ama kwa wale ambao wana Android moja kwa moja unaweza ukaenda Play Store. Yeah. Unaweza ukaenda Play Store. Wajibu ni program ambayo inahusisha sana vijana. 50% ya Watanzania ni vijana ambao wengi unakuta kuanzia miaka 13 mpaka 35. Kwa NMB program inafundisha hawa vijana, lakini vijana wanaofundishwa ni kuanzia miaka 13 mpaka 17. Sema inapokuja kwenye huduma sasa ya kibenki, tuna huduma ya kuanzia miezi 0 mpaka 17 na kuendelea. Tunaamini mtoto kwa nini miezi 0 mpaka 17? Tanzania kwenye mfumo wetu wa elimu wengi wanaanza shule wakiwa na miaka 10 na, yani by miaka 17 mtu kashamaliza shule. Kwa hiyo tunaamini unapomaliza shule unaenda chuo tayari unakuwa ni mtu mzima, unakuwa tayari una miaka 17, 18, tayari kisheria unaweza ukafanya maamuzi yako mwenyewe bila kupata msaada wa mzazi. Kwa hiyo akaunti ziko tatu. Kuna akaunti ya mtoto ambayo hiyo akaunti ya mtoto inafunguliwa na mzazi na ni kwa ajili ya mtoto ambaye yupo kuanzia miezi 0 mpaka 17. Huyu mtoto anapofunguliwa ile akaunti, mzazi anakuwa ameifungua kwa malengo tofauti tofauti, lakini mara nyingi ni kumwekea akiba huyu mtoto wake kwa ajili ya saa nyingine inategemea ni shule ama matibabu na vitu mbalimbali. Lakini huyu mtoto anapofika miaka 13, sisi kama benki tunaamini kwamba huyu mtoto anatakiwa sasa aanze kufanya kwa vitendo alichojifunza huku kupitia shule ama kupitia programu yetu ya Wajibu. Kwa anapofikia miaka 13, moja kwa moja sisi kama benki tunamshauri mzazi, mtoto wako ameshafikisha miaka 13, tunaomba sasa umfungulie akaunti nyingine ambayo inaitwa sasa Chipukizi. Chipukizi ni akaunti ya mtoto kuanzia miaka 13 mpaka 17. Lakini haimaanishi huyu mtoto kama alifunguliwa akaunti akiwa na miezi 0, ile akaunti bado inaendelea, kwa sababu ile ni kwa ajili ya kumwezesha mzazi kusave kwa ajili ya huyu mtoto. Hii tunamfungulia akaunti nyingine ambayo inafunguliwa bila kianzio. Hii akaunti inamsaidia huyu mtoto sasa kuanza kuangalia, je, okay, nina akaunti ya benki, ATM inafanyaje kazi, wakala inafanyaje kazi, ili aweze kuangalia nilichofundishwa shule na napoenda kufanya kwa vitendo, je, inaendana? Lakini pia ni taratibu kuanza kumuingiza kwenye mfumo wa benki ili aweze benki maana yake ni nini na kuingia tawini inakuwaje. Bila shaka tawini hawezi kuingia peke yake, lazima aende na mzazi ama mlezi. Lakini walau kwa sababu ameshakuwa kidogo, ni rahisi mzazi kumchukua na kwenda naye. Huyu mtoto anapofikisha miaka 17, ambapo mara nyingi anakuwa ndo amemaliza darasa la, anakuwa ameshamaliza form 5, saa nyingine in fact mwingine mpaka sasa mpaka hata form 6. Kwa hiyo kutoka pale anapewa akaunti ya mwanachuo. Mwanachuo na hii ni maalum kwa sababu tunaamini sasa baada ya hapo ndo anakuwa anaenda chuoni. Ile inamsaidia ni kwa sababu baada ya mwaka wa kwanza chuo mpaka mwaka wa pili ameshafikisha miaka 18. Hiyo anaweza hata kuingia tawini yeye mwenyewe na akafanya miamala kama mtu yote ambaye tayari ameshafikisha miaka 18. Na ile kadi pia haina, tumeifanyia ni kadi ambayo haina makato, kwa hiyo pia inamsaidia kuweza kuihimili bila kusema kama kila mwezi anatakiwa sijui alipie 2000 3000, hapana, haina makato. Na anaweza akaitumia kokote kwenye ATM yoyote.